Ya, kwa majina naitwa Dr. Siraji Mtulia, ni mwenyekiti wa kikao cha leo cha kamati ya maandalizi ya tukio letu kubwa, maandalizi ya Tanzania International Medical Tourism Expo 2026, expo ambayo inatarajiwa kufanyika mwakani mwezi wa tatu kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28 pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta, na lengo kubwa ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu kwa ujumla ambao wamepiga hatua kwenye eneo la afya katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora za afya, lakini pia kuwavutia wenzetu wanaotuzunguka katika ukanda huu wa Afrika. Sote ni mashahidi na tunaona dhamira ya Mheshimiwa Rais akiitaka Tanzania kuwa hub of medical tourism in Africa, na sisi kama wadau wa utalii tiba Tanzania tuna compliment mawazo yake na dhima yake ya kuhakikisha kwamba anaiweka Tanzania katika eneo hilo. Kwa hiyo sisi Tanlink Healthcare Foundation tukakaa na Wizara ya Afya tukajadiliana na hatimaye tukaweza kukubaliana kwenda kufanya maonesho haya makubwa ambayo yatafanyika mwakani kuanzia mwezi wa tatu tarehe 26 mpaka 28. Na tayari wenzetu tulikubaliana na tukaweza kushirikisha wizara zingine, kwa sababu kama tunavyoelewa medical tourism ni jambo la kimtambuka, linahusisha baadhi ya wizara kadhaa. Kwa hiyo hapo ndani tunayo Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, lakini pia tunashirikiana na Wizara ya Utalii pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na wadau wa sekta ya utalii tiba. Kwa hiyo sote kwa pamoja tukiongozwa na wizara mama, Wizara ya Afya, ndio tunatengeneza sasa mkakati wa kwenda kuona namna gani tunakwenda kufanikisha expo hii. Expo hii itakuwa na matukio makuu kama manne mpaka matano. Kwanza kutakuwa na maonesho. Lengo ni kuwaonesha Watanzania kwa sababu serikali imetimiza wajibu wake na bado inaendelea kutimiza wajibu wake wa kutuwekea huduma bora za kiafya. Lakini swali la msingi tunalokwenda kujiuliza, je, Watanzania wana taarifa za kutosha katika huduma hizi? Jawabu linakuja, hata kama taarifa zipo, basi kuna wengine hawana. Kuna gap of communication ambayo sisi tuliigundua, ndo tukasema sasa ni fursa pekee ya kuwa connect pamoja wananchi pamoja na watoa huduma. Kwa hiyo kutakuwa na hospitali zetu za ndani zitakuja kuonesha matukio au huduma wanazozitoa, huduma bingwa na zile bobezi pale viwanja vya Mwalimu Nyerere.
Sawa. Naitwa Dr. Angela Muhozya, ni mkurugenzi wa upasuaji kutoka taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini niko hapa kwa niaba ya Dr. Peter Kisenge ambaye ni mwenyekiti wa Medical Tourism kutoka Wizara ya Afya hapa Tanzania. Na siku ya leo tumekutana pamoja na wenzetu wa Tanlink kwa lengo la kuandaa expo ambayo itafanyika mwakani March tarehe 26, ambayo ni expo kubwa sana na nafikiri ni ya kwanza kwa nchi yetu hasa kwa masuala ya afya. Kwa hiyo kitu hiki ni kikubwa sana na kinabeba vision ya nchi na vision ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kama nchi tumewekeza kwa kiwango kikubwa sana, yaani nchi imeinvest kwa miundombinu, imeinvest kwa wataalamu, imeinvest kwenye huduma za afya kwa sehemu kubwa sana, lakini hizi huduma hazijulikani, yaani hazijulikani kabisa. Tunaweza tukasema hata hapa patu ndani kuna watu hawajui kama kuna hizi huduma, lakini zaidi nchi zinazozunguka za Afrika, especially East Africa na Afrika ya Mashariki, lakini na wenzetu nchi nyingine pia hawawezi, yani hawaamini kwamba hivi Afrika kweli kunaweza kuwa na service kama hii. Kwa hiyo lakini this expo itaweza kuonyesha ni vitu gani vinafanyika Tanzania, na niwahakikishie tu kwamba Watanzania hii itaenda kuonyesha mambo makubwa na mazuri yanayotolewa katika eneo la afya katika nchi, na ni kweli tuna qualify kufanya medical tourism kwa vile vitu ambavyo vinafanyika.
Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya kushowcase, yani kuonyesha vitu vyetu. Unajua unaweza kuwa na kitu kizuri kiko ndani lakini watu hawakifahamu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni uwanja mkubwa wa kuweza kuonyesha utaalamu, ubobezi na maendeleo makubwa ambayo yameweza kufanyika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe.